Wewe unavyojiona ndivyo inakupelekea namna ambavyo utajiconduct, ndivyo itakupelekea namna ambavyo utajithamini, ndivyo itakupelekea namna ambavyo utawaona na kuwathamini watu wengine pia, kutokana na nini? Na vile ambavyo unajiona. Kwa hiyo ni kitu, yani ni kitu kipana na ni kitu ambacho ni very very important, very very important, kwamba your self image inapelekea namna gani we mwenyewe unazungumza na wewe, namna gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza let's say last time tumeongelea kuhusiana na kupanga mipango. Mipango utakayopanga inatokana na wewe unavyojiona. Unajua, kwa mfano katika labda my financial plans sijapanga kusave dola 50,000 mwaka huu kwa sababu naona okay, maybe naweza nikafanya hivi nikafanya hivi. Yani like wewe unavyojiona inaathiri maisha yako sana sana sana, every day inaathiri.
Hi everyone!
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hello guys, what up, what up? Welcome back. Karibu tena kwenye Sikio Podcast. It's another beautiful episode. Na kumbuka tuko 2025 na ambapo we are working with that word of the year, record breaking year. Lakini pia tupo kwenye ile theme yetu ya favor. It's your girl Belinda Baba Leaford, and as usual nipo na wageni wenyeji tena leo. Na leo itabidi tumtumie tu, jamani, tutamtumia tena Gigi salamu kwa sababu tunaendelea kummisi na kumsubiri.
Naitwa Doreen, napenda kutuma salamu kwa Chichi.
Ila wageni wangu hawa jamani, wageni wangu.
Mbona unaniweka kwenye
Hmm? Kundi lipi?
La wageni wakati aliyefanya fujo ni Dori?
Samaki mmoja akioza wote wameoza.
Ah. Eti wakati alifanya fujo. Umeona naye amefanya fujo, au tumuitie FFU, fanya fujo uone.
Ah, ah. Wewe ndo kafanya fujo. Mimi hapa nashangaa unasema wageni wangu. And
Hai, mimi nilikuwa natuma tu
Maya basi, naomba
I'm just here listening.
salamu.
mgeni wangu wewe ni mstaarabu sana, mgeni wangu jamani. Guys, Sikio Podcast is a platform that gives you an ear. We are your ear. So what I want to say ni kwamba as you have seen, ama kama wewe ni mgeni, huwa nakuwa na co-host mwenzangu anaitwa Gift or Gigi, and right now nipo nikimwakilisha na pia nipo na wageni ambao pia watakuwa wakimwakilisha Gigi. So kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa wanakutana na this platform ya Sikio Podcast, mimi ni host wako wa leo, naitwa Belinda Beliford, and nitakuwa na wageni ama niko na wageni, sio nitakuwa, nipo na wageni ambao tutaenda kuwafahamu alafu tuweze kukick in. Karibuni sana, karibu, tutaanza na huko. Karibu.
Asante, this is Jilifad.
Back to you.
Doreen Leaford.
Wewe una kifupi.
Aha, mimi naitwa Dodo. Dodo Leaford.
Sio D.
Mimi naitwa Doreen. Ah, ah.
Sio D.
Ah, sio D.
Okay.
Basi nilienda Mauritius tukakuta kuna ndege kule anaitwa Dodo.
Just Doreen or Dodo.
Anarudi. Ba, ba.
Ah, ah, wako amekufa, kwa hiyo wameisha tuseme, kwa hiyo wana programu ya
Don't worry, you have Zoe life.
Amen.
Amen. So, 2025 tunaendelea na word of the year breaking record. Sasa katika kubreak, record breaking year. Katika kubreak record sasa natamani katika this episode tuweze kusikia na kujifunza from you guys, lakini pia kwa wewe ambaye unatuangalia na unatusikiliza in the comment, kama una namba zetu za simu, you can check Dada G, you can check Dada, you can check me, you can check Gigi, ukashare na sisi, ili mradi at the end of the day, ili tunafika December 2025, kila mmoja wa Sikio Podcast Tribe aweze kuwa na ushuhuda kwamba I really broke some records this year in a positive way, kama ambavyo tumesema kwa awali. So katika hiyo natamani tuweze kushare ama tuweze kusikia from you guys and from all of us. Excuse me. Kuna impact ama nisemeje, should I say impact ama effect ama kuna, yeah, nadhani yani kuna impact ama effect yoyote ya namna mtu anavyojiona na quality Ya maisha yake ama quality ya maamuzi yake ama quality ya chochote kile kinachomsaidia, yani kuna impact yote kwamba ikitokea kwamba labda mtu ana mafanikio au amefanikiwa sana, je, kuna uhusiano wote kati ya namna anavyojiona na ile life, ama ikitokea kuna mtu yupo ana struggle anafanya nini, is there any connection ya namna mtu sasa niseme ni self image ama namna mtu anavyojiona na kujichukulia ama anavyoamini uwezo uliowekezwa ndani yake, au hata kama anajua kwamba kuna uwezo wote ndani yake, like is there any impact ama kuna relationship kati ya hiyo kitu na maisha sasa yule mtu tunaona anaishi au ndo labda tukiona kwamba mtu hajafanikiwa, swala tu ni kwamba kwa kweli miundombinu haijakaa vizuri, swala tu ni kwamba kwa kweli elewa ni mbaya sana, swala tu ni kwamba kwa kweli mifumo, jamani, mifumo is there hapo. Sasa tuanzie wapi? Tuanzie huko kushoto leo.
Oh, I thought anaanza mkubwa.
Kwa sababu ile episode nyingine tulianza mkubwa, nakumbuka ile wiki iliyopita. So this one tuanze na
Oh, thank you for the honor.
Dogolas kwa Dada G.
Yaani unamuita dada
Ah, nimesema kwa Dada G. Nimesema kwa Dada G.
Kwa kweli hicho kitu, yani uhusiano wa mtu anavyojiona na maisha yake ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Najua ni kwa maana kwamba wewe unavyojiona ndivyo inakupelekea namna ambavyo utajiconduct, ndivyo itakupelekea namna ambavyo utajithamini, ndivyo itakupelekea namna ambavyo utawaona na kuwathamini watu wengine pia, kutokana na nini? Na vile ambavyo unajiona. Kwa hiyo ni kitu, yani ni kitu kipana na ni kitu ambacho ni very very important, very very important, kwamba your self image inapelekea namna gani we mwenyewe unazungumza na wewe, namna gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza uka, let's say last time tumeongelea kuhusiana na kupanga mipango. Mipango utakayopanga inatokana na wewe unavyojiona. Unajua, kwa mfano katika labda my financial plans, sijapanga kusave dola 50,000 mwaka huu kwa sababu naona okay, maybe naweza nikafanya hivi nikafanya hivi. Yani like wewe unavyojiona inaathiri maisha yako sana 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 every day, inaathiri mahusiano yako, unahusiana na nani na nani, sababu kuna watu wengine utaangalia utasema, wale sio level yangu wale, japo kuna watu huwa wanawasifu sana, wanaume huwa wanawasifu sana, huwa yani wanakuwa wana confidence ya hali ya juu na unakuta wana take risk ambazo mpaka unajiuliza hivi huyu mtu ana uhakika anaelewa anachokifanya hapa? Lakini in short, yani wewe unavyojiona ina impact kubwa sana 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 kwenye maisha yako, jinsi utakavyozungumza na wewe, vitu utakavyopanga kufanya, mahali utakapoenda, mipango utakayokuwa nayo, yani yote hayo yanatokana na unavyojiona.
Okay.
And I think we have like several Bible verses ambazo zinananilia hivyo. Kwa mfano ni, is it Proverb 23:7? Wanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini ukiangalia Biblia inavyosema kwamba the two greatest commandments, ya kwanza kumpenda Mungu, ya pili kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo tayari tumeshawekewa ile baseline. It means there's no way unaweza ukampenda mtu zaidi ya vile unavyojipenda. Yaani kwamba wewe mwenyewe unatakiwa kuanza kujipenda, ndio ule upendo unaweza ukawa, yani kile ndo kinatakiwa kiwe kipimio, yani kwamba highest form of self love ndio inatakiwa iwe kipimio cha wewe kuwapenda wengine pia.
Okay. Sasa hapa thank you. Navorudi kwa Dada G kwenye hiyo mwendelezo hiyo na nimepata swali. Swali of course imetokana na alichokisema Dada Doreen, japo nataka nikuulize wewe.
Clear my mess.
Hapo kwamba kwa mfano kama ambavyo tumeambiwa kwamba ama ametushirikisha Dada Doreen kwamba kuna
Uliza tu ninavyojiona niko super.
Yeah, alifikiri swali ni unajionaje?
Woya, woya, records.
Breaking records.
Sasa swali nilikuwa na wakati naongea Dada Doreen nikaa nawaza kwamba okay, kwa mfano kama tunaambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa kipimo cha kwanza like how I love myself ndio nitaweza kukupenda wewe, lakini mbona unatokea mfano sasa, nitolee mfano labda let's say kwenye mahusiano, labda niko na boyfriend, mbona sasa inatokea kwamba na mimi najua kabisa
Nitamwambia mama uko na nani?
namna ambavyo nimeonyesha upendo kwa huyu kijana, mbona mimi mwenyewe hata sijionyesha, yani kwamba sijajionyesha kwa that extent. Sasa does it mean ule upendo unaoonyesha ni fake kwa sababu mwenyewe sijajipenda kwa namna ile, au yani hapo nakuwa napata hiyo kama confusion kwamba kipimio cha mimi Kujipenda ndo itadetermine namna nitavyompenda dada ama namna nitavyompenda jirani yangu, lakini mbona kama kuna muda naona kabisa yani fulani anamuonyesha upendo mtu mwingine, lakini yeye hajionyeshi that same love. Does it mean ule upendo anaoonyesha kwa yule mtu ni feki kwa sababu yeye hajionyesha that same love, au inakuwaje kwamba either anajipenda ajui au sisi umeelewa?
Nimependa wewe anayejipenda fanya. Oh, okay, that's a hard one. Lakini okay, mimi nachoweza kusema, Biblia imesema mpende jirani yako kama unavyo
Kama unavyojipenda wewe, kama nafsi yako.
jipenda wewe. Kwa hiyo maana yake kipimo cha kumpenda jirani yako kinatakiwa kianzie kwako kwenye upendo wako wewe. Kwa hiyo maana yake unaweza ukampenda less au ukampenda more, lakini kipimo ambacho ni biblical ni kama unavyojipenda wewe. Kujipenda wewe sasa, maana yake kwenye less ni kwamba mfano wewe unaweza ukawa unapenda kuona vitu vizuri, upendi mtu akufanyie vitu vibaya. Maana yake na jirani yako unatakiwa na yeye upende hivyo, asipate vitu vibaya, afanyiwe vitu vizuri au hivyo. Lakini kumpenda less maana yake yani wewe unaweza kuwa unajipenda ila unatamani rafiki yako afanyiwe mabaya jirani, yani wewe unaona it's okay. Wewe kwako hutaki yale mabaya yatokee, lakini pia unaweza ukampenda zaidi kwamba unaona kwamba mimi sipendi mabaya na najiepusha nayo, lakini haujifanyii mazuri, ila yale mazuri unamfanyia mtu mwingine.
Yatokee. Unafanyia jirani yako.
Kwa sasa tunachoambiwa kipimo cha kumpenda mwingine kiwe kama unavyojipenda wewe, kwa sababu binadamu ni selfish in nature. Tunatakaga vitu vingi vizuri tuvipate sisi, lakini watu wengine wasivipate.
Sisi.
Kwa sasa unavyompenda jirani yako kama unavyojipenda wewe au kama unavyoipenda nafsi yako, maana yake unavyoviwishi vizuri vikupate na mtu mwingine unamuishia vimpate, unavyomuishi vibaya visikupate na huyo mtu mwingine.
Visikupate.
Yani ni ile mfano unasikia labda fulani amepata changamoto moja mbili tatu, haitakiwi wewe ikufurahishe, kwa sababu ingekuwa ile changamoto ipo kwako usingefurahi. Ehe. Lakini sasa kutokana na kukengeuka kwa dunia na nini na kila kitu, kuna namna ambavyo you can do more au you can do less.
Okay. All right. Thank you for that.
Mimi nadhani pia kwenye hapo, kwa mfano unapoona mtu kama anampenda mtu mwingine kuliko anavyojipenda yeye, I don't think anampenda mtu mwingine kuliko anavyojipenda yeye, ila inawezekana kuna brokenness inside that person
La haula, haula.
ambayo hiyo brokenness
Mimi sasa eh.
inamfanya vile anavyovifanya kumpenda ule mwingine zaidi anavyojipenda ni kama anajaribu kucompensate, kama kuficha, kama kufeed, yani ile hali ambayo iko broken, kwamba unajua ile kwamba mtu kwamba na kwamba you are not whole, cause somehow that's a way of hiding so that the other person does not see that I am broken. Unajua ile, kwa hiyo unakuta unakuwa unafanya vitu extra kwa ajili ya kwamba kuficha. Kwa mfano kama kuna mtu aliwahi kuniambia, unakuta kama mtu kama let's say anaongea sana, au unakuta mtu, kuna mmoja alikuwa ananiambia, yani he's a very funny guy.
Una utani na waongeaji sana.
He's a very funny guy. Sasa nikaa naambia, yani anachekesha kweli na nini nini, akasema unajua nini Doreen, kwambia kitu kimoja, mimi yani ile kuchekesha, kutoa vichekesho ni kwa sababu nina aibu sana. Kwa hiyo sasa yani anaweka vile vichekesho ni kama covering fulani ya watu wasi go,
Basi lakini ana kipaji, maana kila tukijaribu kuchekesha.
yani wasi go through.
Unacheka when you laugh at your own jokes.
Kwa hiyo unakuta wewe utaona it's a nice thing, anachekesha, anafanya nini, lakini kumbe yeye ile pia ni mechanism ya kuhide, kujificha nyuma ya, ili asije akaonekana yuko shy. Unajua, kwa sasa saa nyingine mtu anaweza akawa yuko broken, there are some things that are missing inside of them na nini. Kwa hiyo anakuwa anafanya vitu fulani kuonesha upendo kwa mtu mwingine, ila ni namna ili kwamba watu waone vile, wasije wakaona what's really behind that person.
Na hapo labda kitu sikutaka mimi zaidi kuongelea hivyo, ila labda naweza nikaongezea kwamba kwenye kumfanyia mtu vitu extra kuliko unavyojifanyia wewe, saa nyingine pia kunaweza kuwa kumeambatana na hila, yaani kwamba ni kama chambo, mtu anataka kitu kwako. Unajua kuna wale watu labda unakuta hata anaweza akawa Hamuwasiliani, hamfanyi nini, alafu ghafla atakucheki leo, "Hey, Belinda vipi, mzima mzima, popo, ah, nilikuwa nakusalimia tu." Alafu kesho anakwambia, "Belinda, naomba nikopeshe hela."
Alikuwa anasafisha njia.
Kwamba alichoanza ameanza kama kushow love, unaona hiyo this guy au this friend of mine au this relative yuko concerned na jinsi gani naendelea, kwa sababu katika hali ya kawaida hivyo unakuta ni watu wachache watakutafuta tu kukujulia hali. Kwa ile yani ita put something kwenye moyo wako ambao baadaye sasa yeye kumbe ana show extra ili
Inalainisha. Anatengeneza njia. Kumbe ni Yohana Mbatizaji anatengeneza njia.
Ili aje kupata kitu kutoka kwako, au ndio unakuta ile mtu atakupa fedha hii na ile na go extra na nini na nini, anajua hapa na mchongo kwa huyu mtu,
Sauti iliyo nyikani.
Anawekeza.
ili dili likitiki nimeshatoboa. Yeah. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi kwenye hivyo, lakini tukirudi kwenye topic yetu ya kwamba self image ambayo ulionayo wewe itakuaffect kama hapo unavyosema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe.
Okay.
Maanake kama wewe pia haujipendi, kuna namna ambavyo hautaweza kuwapenda watu wengine kwa sababu haujui yani kile kipimo chako ulichonacho cha ndani yako kwamba kitu gani kina define love. Kuna watu unakuta yani hardship kwao ndio normal. Kwao hawezi kuruhusu kuona mtu mwingine haindui yani hapitii niseme ile hardship. Kwa hiyo anaona ndo mmoja anakwambia watoto wa siku hizi wanaenda shule na basi anasa, lakini mazingira, yes, yani kwamba anataka uke upate shida tu uumie uteseke na nini, kwa sababu hata yeye labda anateseka, kwa anataka na hivyo.
Takiwa atembee.
Kwa hiyo ndani yake anavyojiona, mfano mwingine anaweza kuwa pia anapitia shida na matatizo, lakini anaona kabisa kwamba hiki ninachopitia sio sawa, hiki ninachopitia sitaki kupitia, kwa hiyo ngoja nipambane nitoke. Hata akikutana na mtu mwingine hawezi kumsubject kwenye hayo mazingira, kwa sababu anakuwa anajua, lakini imeanzia ndani yake jinsi anavyoona, na mwingine ameridhika.
Anavyojiona. Na hapo hapo sasa kwenye topic ambayo tunaongelea leo, natamani pia kusikia kwamba mtu anavyojiona inaweza ikaathiri vipi kwenye nguvu ama uwezo wa kufanya maamuzi.
Na
Nilikuwa nasikiliza Bob Proctor. Bob Proctor alikuwa anasema kwamba successful people, they make decisions quickly but they change them slowly. Alafu unsuccessful people, they make decisions slowly and they change them quickly. Yani kwamba labda kama mtu anaamua mimi I'm going to do this project, successful person ataamua, ataanza, alafu mpaka kuja kubadilisha kwamba no, I'm aborting this project, yani it will take a very long time, yani ataendelea ku keep trying na hiyo project na kuifanya. Lakini watu ambao wafanikiwi mpaka aje aianze hiyo, sina mtaji, sina muda, sina soko, yani anachukua muda mrefu ku make alafu akishaanza tu siku ya kwanza labda amefungua duka, mteja ajaja, we kesho kashafunga ameacha. Yani kwamba amesha decide. Kwa akawa anasema kwamba successful people, they make decisions so quickly and they change them slowly, lakini unsuccessful wana make decisions slowly and change them so fast. Sasa natamani hapo kwenye mtu kujua, yani namna anavyojiona inaathiri vipi kwenye ile uwezo wa kufanya maamuzi, kuanzia kwenye maamuzi yale madogo tu kabisa kwamba labda leo nitavaa hivi, yani kuanzia tu kwenye maamuzi tu, labda kuchagua tu nguo ama kuchagua kwa mtu ambaye sasa ni tayari they can make such decisions, sio mtoto ambaye ataamuliwa leo utavaa nguo ile, ile mtu ambaye tayari ana make decisions. Na hapo hapo pia kwa mtu ambaye anaweza akawa anaangalia labda ana mtoto mdogo ambaye anatamani aanze kumtrain kwenye ile labda kujiona vizuri ama kwenye kujua uwezo alionao kufanya maamuzi, how much kuna nguvu gani ama kuna uhusiano gani kati ya mtu namna anavyojiona na uwezo wa kufanya maamuzi?
Kwenye kujiona na kuamua, maanake kwanza self image yako au jinsi unavyojiona ndani yako ndo inakupa uwezo wa kwamba naweza kiasi gani au siwezi kiasi gani. Na tukirudi kwa mfano kwenye Biblia, wale wapelelezi walioenda kupeleleza nchi ambayo Mungu amewaahidi kabisa kwamba hii nawapa, na aliwaambia kule ndani watawakuta watu na nini, yani they had all the details ambazo zilikuwa zinahitajika, lakini wakaambiwa waende kupeleleza. Walivyorudi wakasema wamejiona wao kama mapanzi, Hakuna mtu aliyewaambia nyewe ni panzi, wala they did not have even discussion na mijitu waliokutana nayo kule, ila 10 walisema wamejiona kama mapanzi. Kwa hiyo amemwangalia yule mtu afu anajua nitakuja kupambana naye. Akijiangalia self image yake alionayo ndani tayari inamwambia kwamba umeshindwa. Kwa hata kupambana hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshajiona anashindwa. Lakini tunaona mfano Daudi. Daudi alikuwa mdogo, yani wa umbo wa kila kitu, hajawahi kupigana vita, lakini ndani yake alikuwa anajua naweza. Lilivyokuja Goliati pale, nadhani ukute hata yule mfalme alimwacha aende akijua tu aka kanaenda kutolewa kambuzi kakafara.
Sacrificial lamb.
Anasema wale walikuwa ni kwenye helpless situation, kwamba wote wamekaa wakaona haka katoto ngoja tukaende tufanyeje sasa, nobody is
Ka teenage boy.
Amesema kanaenda basi,
volunteer.
Fanyeje?
alafu wako kule wanaletewa hadi chakula, wako vitani, wanakula, wanakaa, wanatulia, wanatukana matusi, wanachill.
Mfalme Sauli.
Pia na wao walivyokuwa wanajiona, lakini this one very young, yaani tuseme katika level ya vita
Kijana mwekundu.
Sema alikuwa kijana mzuri mwekundu.
na hivi,
Mwekundu.
lakini alikuwa anajiona kwamba he can do that, na ndo maana he dared to go fight that Goliath na akaweza kushinda na kufikisha. Kwa mwisho wa siku kitu alichokiona ndani yake kwamba naweza ndo kilimpelekea aweze kufanya yale maamuzi ya kwenda kupigana. Wale walioenda kupeleleza nchi walivyoona kwamba hatuwezi, ikawapelekea wafanye maamuzi ya kukataa kwenda, kwamba bwana, sisi turudi tu tulikotoka, huko hatuwezi.
Tena wasema warudi Misri, organize.
Kwa hiyo self image yako na saa hizi sasa tukirudi kwenye maisha haya ya kawaida itakufanya uone kama ninaweza au siwezi kwenye vitu mbalimbali.
Sijui wangevukaje bahari ya Shamu.
Kwa kama ukishaona hauwezi, it's automatically nobody wants to go there and lose. Wewe unaweza ukawa unasema hii biashara siwezi, najua kabisa itafeli, alafu utaifungua, utaweka hela yako pale? Hautaweka. Kwa maana yake tayari ile tu kujiona kunakupa limitations au kunakupa scope kubwa ya kufanya vitu. Kuna watu unakuta unaambiwa kitu fulani, mfano tuchukulie labda kwenye siasa, kutoka kwenda kugombea, mtu mpaka anatoka anaenda kugombea, maanake ndani yake aliona anaweza. Kuna wengine hadi watu unakuta wanasema hey, hadi huyu, lakini ndo anashinda. Wale ambao wengine mnawaona kwamba hawa wanaweza wanaweza, lakini kwa sababu ndani yao hawaoni kama wanaweza, hata kama wana zile characters za kwamba huyu akikaa pale atafiti, hawataenda kugombea na they will never win those positions, kwa sababu ile tu decision ya kwenda haipo, kwa sababu tayari ndani yake alishaona hawezi.
Amejiona hawezi.
Kwa hiyo sasa manake ni kama jinsi unavyojiona ni kama tuko njia panda, iko hivi, huku kuweza, huku kutokuweza, kwa huku kufanikiwa, huku kufeli. Ukifika hapa inaangalia ndani, najionaje? Najiona siwezi, sha naenda njia ya kufeli. Yaani automatically ukisema huwezi kwa sababu hautafanya, na ndo ndani umeshajiona. Lakini ukisema naweza, hata kama uko mbele hujafanikiwa, lakini kuna namna hautabaki pale ambapo ulikuwepo mwanzo.
Mi kwa kuongezea hapo, umeongelea kuhusiana na hiyo how successful people make decisions and others make decisions. Unajua indecisiveness ni kitu ambacho huwa kinawaathiri watu wengi sana, kwa maana kwamba yani ile kuto kufanya maamuzi huwa ni kitu ambacho kinawaathiri watu wengi sana. Sasa wakati mwingine ni kwa sababu hivyo, kwa asilimia kubwa ni kwamba kwa ile image ambayo unaiona ya unajua ile kufanya maamuzi, yani inatakiwa ufanye maamuzi haraka. Ukifanya maamuzi kweli, kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, fanya tena maamuzi. Kama kuna nini, fanya maamuzi, yani usiache kufanya maamuzi. Sasa kwenye namna ambavyo inaathiri na jinsi ambavyo unajiona, ndio maana unakuta saa nyingine mtu mwingine anataka kufanya uamuzi fulani, akipata watu wake wa karibu ambao wanaona kitu kilichopo ndani yake, ni rahisi kuongea naye kwamba Belinda, but you can do this. Unajua ile Belinda, you can do this, hiki kitu unaweza ukafanya na nini nini. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaweza wakawepo wanakuaminia kabla wewe hujaanza kujiaminia, inaweza ikakusaidia kufanya hivyo. Ila kwa point umeongelea kwa mtu anayetaka kumtrain labda mtoto kwa ajili ya kufanya maamuzi, kuna mmoja alikuwa anasema kwamba namna ya kujiona.
Na namna pia kujiona pia ile, yes.
Kuna mmoja alisema unakuta kwa sababu wazazi tunawapenda watoto wetu, unakuta mara nyingi tunataka kuwaepusha na shida na shari. Unajua Belinda, ushaishi miaka kadhaa, umpata mtoto wako mdogo ndo kwanza ana mwaka mmoja miwili, Kwa hiyo unakuta kikitokea kitu wewe tayari unajua kikitokea hiki kitaenda hivi, kitaenda hivi, kitaenda hivi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kunakuwa kuna ile overprotectiveness ya kuto kumpa nafasi yule mtoto kuweza kufanya maamuzi yake. Kwa sasa kila saa ukiwepo, kila saa ukiwepo unamfanyia maamuzi, kila saa unafanya hivi, unafanya hivi, anatengeneza dependence kwa mzazi. Kwa maana kwamba hatakuwa hawezi kusimama yeye kama yeye, kujiona yeye kama yeye kitu gani anaweza akakifanya, kujiona yeye kama yeye uwezo wake uko kwa kiasi gani, kwa sababu unakuta nilikuwa naongea na nani, ni one of the grandmas, yuko na mjukuu wake. Sasa ukimpigia simu akiongea halo, ukiongea na mjukuu sasa, hujambo, atasema mwambie si jambo, unajua ile nini, vipi, mnaendeleaje huko za shule, mwambie salama. Hadi nikabidi nimwambie bibi, inabidi umwache aongee mwenye, tuone thinking yake, tuone je, anafanyeje maamuzi yake, anaongeaje, anaamuaje maneno yake na vitu kama hivyo, ili hata sehemu ya kupata kumtrain unaweza kumpata. Unajua, anaweza kumwambia vipi shule mnaendeleaje, anaweza akakwambia "Ah, mimi shule siwezi tena au nini nini," kwa sababu ya vile anavyojiona, labda kuna vitu ameviona na nini, kuna watu labda wamembully shuleni, kwa hiyo imeiharibu ile nani self image yake. Kwa hiyo sasa ni katika kumtrain hapo mtoto ni vizuri kumpa room ya yeye. Sasa unakuta of course hauwezi ukasema sasa mtoto labda wa miaka 5 nenda kaendeshe gari tuone uwezo wako. Ila kuna trainings ambazo zitakuwepo.
Pikipiki. Pikipiki je?
Pikipiki mwenyewe siwezi kuendesha ndugu yangu.
Yeah, vile vya nani vya toi
Kwa hiyo unakuta yani inabidi umpe. Kwa mfano siku nyingine unaweza ukamwacha tu nyumbani, labda katika kucheza aamue labda ni vitu gani anachezea ye mwenyewe, kwa sababu unaviona kwamba katika mazingira ambayo unajua haya mazingira yako safe, ila yeye tu kupata ule msuli wa kufanya maamuzi. Na hiyo sio kwa mtoto tu, unajua hata sisi watu wazima, wapo watu wazima wengi ambao wako very indecisive. Anavaa nguo gani, yani ni changamoto. Ulishawahi kuona ile
Labda sio stylist.
Yaani anakuwa anamchagulia sasa mpaka amefika.
Anakuwa yani unakuta anaweza akajaribisha hii akaacha, akajaribisha hii akaacha. Yani unakuta akitaka kuondoka saa 5 anaanza kuchagua nguo saa 1 asubuhi mpaka akamilishe, tayari kashavuruga kabati lote, tayari kashafanya nini. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo hata sisi watu wazima pia tunatakiwa kujitrain, lakini pia wakati mwingine unakuta unaweza ukawa unachagua nguo zote zimekupendeza, lakini unawaza hivi, hapa nitaonekanaje? Hivi kweli nimependeza hapa? Nikikutana fulani sijui atakuwa amevaaje, sijui nini. Ila wewe just be confident with you kwamba mimi ni Doreen, mimi ninajithamini, mimi nina thamani. Unajua ile kwa maana kwamba nikiamua nikivaa whatever the case unakuta yani kwa maana kwamba wewe you have that confidence, yani kwa maana kwamba it does not matter about what other people think. Wewe kuwa confident kwamba kweli sijavaa hali mbaya ya kujionyesha kwa watu kwamba kiasi kwamba watu wanajiuliza hivi mtu akili zake ziko sawa sawa, vitu kama hivyo.
Kuna nakumbuka nikiwa secondary school ilikuwa boarding school. Sasa nikaa nikirudi likizo, kuna outfit nilikuwa naipenda, ilikuwa ni skirt ya jeans na t-shirt. Nika kila nikivaa ile skirt ya jeans na t-shirt, jamani, kama nikiwa sijatoka hiyo siku, yule mgeni atakuja nyumbani. Kama nikiwa nimetoka, nitakutana naye. Yani nikivaa tu hiyo nguo, yeah. Alafu the worst part, alikuwa ni mkaka. Kwa I'm like, bora angekuwa yani sijui bora hata angekuwa ni mdada.
Unaweza kaambia yani ndugu yangu ukatanie kidogo.
Kwa sababu yani siku moja kidogo nitake kumwambia mwenzio na nguo nyingi, ila tu nikutaka na hizi ni wewe tu. Anyways, natamani tuweze kuangalia ama muweze kutushirikisha pia kwa mtu ambaye sasa anaangalia this episode alafu anaona kwamba kweli yani namna ambavyo amekuwa akijiona, labda amekuwa akijiona kwamba siwezi ama ile tunasema yani product ya maisha alionayo haipendi ile quality ya maisha anayoishi, na anavyoendelea kuangalia ama kusikiliza this episode anagundua kwamba ni kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikijiona.
Anajiona.
Sasa anataka atoke hapo, sina maana inabidi abadilishe namna anavyojiona. Sasa hajui anabadilishaje namna anavyojiona ili aweze kujiona kwamba right, kama Daja amesema huko njia panda, huku naweza, huku siwezi, huku success, huku failure.
Yeah,
Sasa anataka aweze kwenda huku, yes, lakini sasa hajui how, anafanyaje.
aende kwenye success.
So natamani tuangalie, yani tuweze kushare that.
Okay.
Yes.
Cha kwanza, kujiona kunaanza na information ulizonazo kuhusu wewe. Wewe ni nani? Yaani kwa sababu self image kubwa ambayo imejengwa, Yani ina kwanza genesis yake, niseme the origin kabisa, ni kutoka kwenye identity ambayo mtu anakuwa nayo au utambulisho wake. Ule utambulisho wake ndo unaanza kumpa ajioneje, lakini afanye nini. Kwa hiyo sasa tunaanza na identity yake, yeye ni nani, ambapo cha kwanza information sasa unazozipata kuhusu wewe ni nani, unazipata wapi? Si kama sisi Wakristo, cha kwanza ni kwenye Biblia. Who are you? Mungu amesema ametuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
Kwa mfano wake.
Ametuumba kwa mfano wake. Anasema sisi ninyi ndinyi miungu. Kwa ukishaanza kuangalia nature yako kwa kuangalia hivyo vitu, tayari image yako inaanza kubadilika. Mfano nilikuwa nasoma Mwanzo hapa, anasema tumeumbwa kwa mfano wake, lakini kwenye version moja niliipenda inasema God made us to be like him. Halafu huku mwanzoni ameongelea vitu ambavyo Mungu anaweza akavifanya. Kwa hiyo tayari nikishajiona kwamba mimi nimeumbwa niwe kama Mungu, lakini kuna sehemu kwenye Zaburi Mungu ananiaddress mimi kama Mungu. Pale pale tena anakuja kwamba anasema kwamba ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
139.
Nikishaanza kuzisoma hizo na kuziweka ndani yangu na kuzitafakari kwamba okay, Mungu anasema ameniumba kama yeye, yaani ili niwe kama yeye. What does it mean? Mungu sio physical human being, it's a spirit. Na binadamu tuna roho na nafsi na kila kitu. Kwa maana yake naanza kujua okay, ndani yangu na ile spirit ambayo iko kama ya Mungu ambayo inafanyeje? Mungu huwa anafanya nini? Mungu hashindwi na chochote. Mungu anaweza. Mungu anaweza akafanya, anatengeneza njia pasipokuwa na njia, maanake kuleta solutions kwenye issues mbalimbali. Kwa hiyo tayari vile vitu viko ndani yangu. Nikiona kitu mbele yangu ambacho naona sikiwezi, nikirudi kukumbuka my formation au my creation, yani ikoje, naanza kukumbuka kwamba okay, kumbe I can do more than this. Lakini pia kama binadamu, kwa sababu na operate kwenye physical being na some limitations. Zile limitations, mimi ni mtoto wa Mungu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sehemu ambazo sina nguvu, maanake napata nguvu kutoka Yes, maanake narudi kwake kupata hizo nguvu.
Katika yeye.
Nikiona vitu vimekuwa vigumu, I have to go back, lakini kikubwa ninachojua kwamba hakuna nitakachokishindwa. Kwa hiyo with meditations na kuendelea kupata hizo taarifa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu pia kuna okay, from the Bible kuna watu wameextract hivyo, wametengeneza na wameandika na vitabu kuhusiana na identity yako mtu na nini. Just go read those ones. Anza na Biblia yako, soma, nenda kwenye vitabu vinavyohusu mambo ya identity yako, wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani tayari, yaani mfano kama tuchukulie kwenye Bible kuna yule Mephibosheth alikuwa mtoto wa Sauli, Wa Jonathan, yes, sorry, mjukuu wa Sauli.
Wa Jonathan.
Alivyopata shida vile akawa kiwete, akaishi maisha yake ya ukiwete, lakini ndani yake kuna genealogy ya kifalme ambayo ilikuwa inaishi ndani yake, ila hajawahi kuitambua kutokana na situations za maisha zilizokuwepo, mpaka anaitwa kuja kukaa na mfalme, kwamba anamwambia utakuwa unakula na mimi kwenye meza yangu every day. Kuna neno aliongea kama Yes, something like yani kitu ambacho ni kiko kidogo sana.
Mbwa sijui. Mchungaji hujatusaidia.
Kwa hiyo sasa, ili sasa tusifikie hiyo stage, kwa sababu hata sisi wote hapa tunavyoongea tayari ndani yetu tuna Mungu, tayari ndani yetu tuna genealogy ya kifalme ambayo iko ndani yetu ambayo inatupa nguvu. Yani you can do anything. Anasema naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini hata sehemu ninazoshindwa, I have God. Kwa hiyo Mungu atakuja atanisaidia, kama atatuma watu atafanya nini. Kuna wale kwenye Biblia walienda kupigana vita, vita ikawa kali, Mungu alishusha mawe kutoka mbinguni, walishinda ile vita. Yaani kikubwa ni kwamba kushinda, si ndio?
Na anasema mawe yaliua wengi kuliko wao walivyowaua.
Kufanikiwa. Kwa hiyo kumbe maana yake
Mwaka wangu record breaking, yani mawe yataua hii, hey, kwa vikwazo vingi kuliko hata
yataua kila kikwazo kitapigwa mawe, vizuizi.
Kwa kweli, yani ndo I'm declaring hivyo in Jesus name.
Kwa hiyo yani meditating on who you are from the word of God, kwa sababu Mungu aliyetuumba ndo anayejua sisi ni kina nani.
Hilo ukisha meditate na kuanza hadi kukae ndani, ukiweza hata kuwa unasema kabisa asubuhi ukiamka, mimi ni mtu mkuu, nimeumbwa na Mungu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, yani kwa mfano wa Mungu, kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na yaweza yote, chochote kinachokuja. Kwa ukijikuta you are in a position to make any decision, it will be easy kwako. Kwa hiyo tayari umeshaendelea kutengeneza ule msuli wa kubadilisha jinsi unavyojiona.
Unavyojiona.
Na ndio maana unakuta mtu mwingine anasema, he, yule ameenda kugombea, he, ameshinda, he, kumbe mwenzako huku kashatengeneza image yake ya ndani, na ukijiamini watu wengine wanakuamini.
Thank you. Hapo kwa kuangalia uwe na taarifa sahihi kuhusiana na wewe ambao kwa sisi, so kama wewe mtu una taarifa za kuhusiana na wewe, actually nadhani kila mtu anakuwa na taarifa, lakini hizo taarifa sources zake ni zipi? Je, ni sahihi ama sio sahihi? So nimependa hiyo the fact kwamba inabidi tuwe na taarifa sahihi kuhusiana na sisi, ambazo sasa tukirudi back the genesis of everything kutoka kwa Mungu. Mimi mwenyewe nitaongeza, nilikuwa na wakati naongea hapa nikaa nakumbuka kwenye declarations zangu ama zile affirmations ambazo nakuwa nazisema every morning, naenda kuongeza hizo umesema I am a god, sawa sana Zaburi 82 nadhani sio 80 na ngapi. I am nini, a sign and a wonder. Nimetengeneza, nimeumbwa kwa jinsi ya
Fearful and wonderful made.
139.
Yes, kwa hiyo nikaa nasema nitaenda kuzieleza. Thank you very much.
Mi nataka niongezee hapo. I just want to add kutoka hapo kwa Daji aliposema. Kuna, yeah, I love listening to Brian Tracy. Anasema kuna statement moja ukiisema, yani it makes you feel good about yourself. Najua. Sema tu "I like myself." Sema.
I like myself. I actually really do like myself.
I like myself. I love
I like myself.
Zaka anasema kwamba
I love myself.
Yani sio rahisi ukaanza kusema "I like myself." Unajua ile kuna namna ambavyo it gives you some it gives you
Dada anataka kudeka.
Tuone.
yani huwezi uka nani huwezi uka huwezi uka yani ukasema kwa makasi.
Tuone, rudia tena. So here I was basically saying you are with me, your girl Benababa Leaford, with my sister G Leaford and Doreen Leaford. Until next time, ciao ciao. Well, kama kawaida, they started teasing me around. So see you guys. Thank you for subscribing.